Mbili, halmashauri ya wilaya ya Bunda na halmashauri ya mji wa Bunda, utambuzi wa barabara umefanyika, ambapo katika halmashauri ya mji wa Bunda jumla ya barabara 1615 zimebainishwa na katika halmashauri ya wilaya ya Bunda jumla ya barabara 2303 zimebainishwa. Kuingiza majina ya barabara kanzidata kwenye imeanza.
Naye mkurugenzi wa mji wa Bunda Emmanuel Mkongo amesema kuwa zoezi hili lina umuhimu mkubwa, kwani zoezi hilo linarahisisha zoezi la sensa ya watu na makazi.
Zoezi hili lina maana sana katika zoezi lile litakalofuata ule mwezi wa 8. Kwa hiyo ninatambua wazi kuna baadhi ya shughuli zinaendelea kwa kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo wananchi tunawaomba sana waendelee kushirikiana na watendaji wa kata na mitaa pamoja na wenyeviti wa mitaa kuhakikisha basi hili zoezi la kupata zile nguzo na vibao linafanikiwa kwa kiasi kikubwa na linafanyika haraka.
Kwa upande wao, wakazi wa mji wa Bunda wameishukuru serikali kwa zoezi hilo, kwani linalenga kurahisisha huduma zao, ambapo kipindi cha nyuma huduma za kijamii zilikuwa zikikwama kutokana na kutojulikana kwa anwani za makazi.
Jina naitwa Sultani Salum. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Zoezi hili ni zuri, hasa kwa ambao watakuwa wanakuja wageni kuelewa eneo. Sasa unakwenda kwenye nyumba fulani ni rahisi sana, na mimi nashukuru serikali imeamua kutambua na kuweka alama kwenye nyumba zetu. Shida kubwa ilikuwa ni kwenye kutambulisha mtu, hasa akiwa ni mgeni, kwamba nataka kuja kwako, nije sehemu gani? Unaanza kumtajia jina, unaanza kusoma vibao vya majirani kwamba njoo fulani, njoo kwa Msande au njoo kwa Selemani M-Pesa. Kwa hiyo sasa unaweza kumtajia tu nyumba na ikawa ni rahisi kwa namba, akafika moja kwa moja akahesabu 1 2 3 mpaka kufika eneo husika.
Kwa hiyo ninapenda kushukuru serikali yetu kwa kuanzisha hili swala, jambo jema ambalo ni la maendeleo ya tunaenda kwa wakati unaodumu wa halmashauri zile za mji. Sasa inatambulikana kweli ni halmashauri ya mji kwa sababu ya haya mambo yanayofanyikana mabarabara na namba za nyumba za kuishi.
Ninaitwa Kagoe Mwenge, mtendaji wa kata ya Bunda mjini. Zoezi hili kama walivyoanza kuongea viongozi linaendelea, na sasa hivi tuko hatua ya kuhamasisha wananchi waweze kuchangia. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema wananchi, kuna vitu ambavyo serikali inatoa fedha, ila kuna vitu ambavyo mwananchi anatakiwa achangie moja kwa moja, hasa hivi vibao vya mabarabara na kwenye nyumba zetu.
Nikiripoti kutoka hapa mjini Bunda mkoani Mara, mimi ni Paschal Wagaka.